Watakapokupiga vita, watakapokusema, usiogope. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, tunaenda kushinda vita. Shadraka na Meshaka wakamwambia ya kwamba hakuna haja tukakudanganye, twende.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo na moto, aweza kutuokoa na ule moto mkali, kwa sababu wao walikataa, wakasema Mungu wao kama anaweza kutuokoa na akawaokoe, kama hawezi kuwaokoa na asiwaokoe, lakini hawasujudii sanamu uliosimamisha. Twende.
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Yes. Ye mfalme.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme,
Yes. Ujue e mfalme,
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako,
hatukubali kuitumikia miungu yako
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuisujudia sanamu ile uliweka ya dhahabu. Hakuna haja. Wanamwambia hatukudanganyi, wanasema hawamdanganyi, hawana haja ya kumdanganya, hawatasujudia. Kama kuna njia wanataka kufanya na wafanye, lakini yeye hataweza. Twende.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu,
Nebukadneza akakasirika sana.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Sura yake mfalme akabadilika, sura ikabadilika juu ya huyu Shadraka na Meshaka. Mfalme amekataa, amekasirika, akakunja uso wake, anaamrisha watu wawashike Shadraka na Meshaka wakafungwe kamba. Twende.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akasema watie nuru, watie moto katika ule madhabahu ya moto, wakatie moto mara saba kupita desturi, wakatia moto, wakaongeza moto, ukakuwa mkali, moto ukawa unawaka, moto ule ulikuwa unawaka, moto ambapo ni mkali. Maandiko inaniambia ya kwamba mara saba wakaongeza moto, wasilolijua namba saba ni namba ya Bwana. Bwana akamwambia Yoshua, mtazunguka mto Yeriko, mtazunguka ukuta wa Yeriko mara saba na Yeriko itaanguka. Wakaambiwa mara saba, asilolijua wakaambiwa ya kwamba Mungu yeye ndiye moto, yeye ndiye moto ulao. Akaambiwa ya kwamba wanaenda kutupa kwenye tanuru la moto, wasilolijua ya kwamba kunaye Mungu aishiye. Wanawaona wakiwa watatu, lakini Bwana anaenda kutuma wanne. Hata wewe kunaye mtu aliye upande wako ambapo watu hawamuone. Usiogope siku ya leo, Simba wa Yuda anaenda kukutetea, anaenda kukupigania, anaenda kukutoa katika tanuri la moto. Hata kukiwa na maneno, yeye anaenda kukukomboa. Kukiwa na vita, anaenda kukutoa. Siku ya leo usiogope, ondoa kutetemeka. Simba wa Yuda yeye siku ya leo anaenda kukutetea.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego.
Naam. Akaamuru watu, akawaambia ya kwamba wamfunge Shadrach, Meshach na Abednego, wafungwe kamba. Wakafungwa kamba, wakakokotwa, wakafungwa kamba, wakakokotwa, wakafungwa kamba, wakakokotwa, wakawa mahali pale hakuna amani tena, hakuna amani tena. Haleluya!
Amen.
Nitolee hiyo madhabahu hapo, twende kazi John.
Basi watu hao wakafungwa,
Watu hao wakafungwa,
hali wamevaa suruali zao.
hali wamevaa nguo zao.